Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amehubiri vizuri sana. Kwa unaweza ukachangamka wewe mwenyewe ukaona ni kwa namna gani. Ameuliza swali ya kwamba wewe katika ufalme wa Mungu umejenga nini? Hata unyakuo ukija sasa hivi unaweza ukasema mimi nina hakika nyumba yangu imejengwa nyumbani. Haleluya.
Amen.
Basi cha kufanya mpendwa, nilio nalo tangazo hapa, ajenda yangu ni kwamba kama unahitaji kumpokea Yesu mahali popote ulipo, ninaomba unyanyue mkono wako. Watumishi wa Mungu watakufikia na wataweza kuomba pamoja nao na utampokea Yesu. Haleluya. Inawezekana umekuwa na magonjwa mbalimbali, inawezekana umeteseka muda mrefu sana, lakini tuliyomleta hapa ni Yesu wa kweli. Tunahitaji akuhudumie katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Basi inua mkono wako mahali popote ulipo, usimwogope jirani yako wala usiogope ndugu zako watasema nini, lakini liangalie jina la Yesu, maana Mungu anasema kwamba ameleta jina lake ili kaweze kuokoa mtu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukanyanyua mkono wako, wataomba pamoja nawe na Yesu atakuokoa. Bwana, watumishi wa Mungu, ninaomba muangalie watoto ambao wamenyosha mikono, mwafikie, mwaweke mikono na tutaenda kuomba nao ili Yesu akazi.
Nyosha mkono. Tunaomba tu.
Kama uko sehemu mbalimbali, mahali popote ulipo, nyoosha mkono wako, Yesu Kristo ataweza kukuhudumia.
Tunaomba mwenyekiti. Tunampokea Yesu hapa.
Karibu sana.
Amina.
Tuombe kwa pamoja.
Tunampokea hapa hapa.
Sogea huku, kama uko mbali, uko karibu, ninaomba sogee.
Tunampokea kwa pamoja.
Yesu Kristo akaweza kukuhudumia katika maisha yako.
Hapa.
Hapa hapa tunampokea hapa.
Inua mkono wako ukampokea Yesu Kristo akawa msaada katika maisha yako.
Yesu yuko popote.
Pendwa, nakwambia ukweli ya kwamba usiangalie ndugu yako wala usiangalie jirani yako atasema nini, bali cha kuangalia wewe ni kwamba Yesu Kristo akaweze kukuhudumia. Basi nitaomba muziki utulie kidogo tutapoenda kuomba. Inua mkono wako mahali popote ulipo. Mama, baba, kaka, wala usimwangalie jirani yako anasema nini, iangalie nafsi yako kaweze kutengeneza maisha yako. Basi sema maneno yafuatayo tutapoenda kusalisha sala ya toba. Sema, e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema, e Bwana Yesu,
Ee
Bwana Yesu, niko
niko mbele zako,
niko mbele zako.
mbele zako.
mimi mwanako, nimekuja mbele zako, nimekiri kwa kinywa changu, kuanzia sasa nakupokea wewe uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Mimi mwanako, nimekuja mbele zako. Nimekiri kwa kinywa changu, kuanzia sasa nakupokea wewe uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Ninaomba nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Ninaomba unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kitabu cha uzima wa milele.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, umesema ya kwamba mtu ataamini kwa mdomo atapata wokovu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, umesema ya kwamba amini kwa mdomo atapata wokovu.
Nami nimeamini kuanzia sasa na nimekiri kwa mdomo wangu na nimepokea wokovu katika jina la Yesu.
Nami nimeamini kuanzia nimekiri kwa mdomo wangu wokovu katika jina la Amen.
Sema amen. Basi tulia hapo hapo, inua mikono yako, nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ninakuinua wewe. Ni Mungu unayestahili kuabudiwa, unayestahili kupewa sifa Bwana. Tazama ni watoto wako Bwana, wamelipokea jina lako mchana wa leo, chini ya leo. E Bwana, sema nao katika jina lako Bwana. Inawezekana Bwana ni mbegu nzuri ambayo umeiandaa Bwana. Ninajua kwamba Bwana Yesu umekusudia wanako hawa Bwana. Ninaomba kabisa mfalme, maana ukatengeneza maisha yao. Maana Mungu unazungumza wazi kabisa ya kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Lakini inawezekana Bwana kuna madhabahu yalikuwa imetukamisha, kuna madhabahu ya familia Bwana ilikuwa imewasumbua, ilikuwa imewatesa, walikuwa na magonjwa mbalimbali, lakini kuanzia leo kwa kutamka kwa kinywa chao ya kwamba malipokea jina lako, ninanyamazisha kimya mipango ya giza yote, ninanyamazisha kimya mipango ya kuzimu, ninanyamazisha kimya mipango yote katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Nina imani nao Bwana, unaenda kuwashughulikia, unaenda kuwafungua katika jina lako Yesu Kristo Mfalme. Ninaombea na familia zao Bwana, ninajua wanao wazazi wao, ninaombea wazazi wao Bwana, ninaombea wazazi wao Bwana, ninaombea wazazi wao Bwana, wakaweza kuwapatia neema ya kuendelea kuishi katika wokovu, wakaendelea kupata neema ya kuishia neno lako Bwana. Nakataa magonjwa hayataonekana kwao, kwa sababu Bwana Yesu kabisa Mfalme umesema ya kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ninatangaza hata kama nyumbani kwao, majamani kwao kuna wazazi wao, kuna ndugu zao wana magonjwa mbalimbali, ninayapiga kwa moto wa Yesu Kristo, watu wakapata afya njema, kwa sababu Bwana Yesu kabisa umetutuma Bwana kutangaza habari njema, kuwatangazia wale wote waliofungwa kufunguliwa kwao. Nami ninatamka kama masihi wako ya kwamba ninatamka kufunguliwa kwao katika jina la Yesu. Shangilia kwa makofi yako na vigelegele.
Amina, amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki watoto wazuri. Basi wapendwa, ninaenda kuombea kwa habari ya wafanyabiashara mahali hapa, wote wenye shida mbalimbali, wagonjwa wote, ninajua kwamba wako mahali hapa. Ninajua kwamba yawezekana uko hapa uko mzima, lakini mtoto wako nyumbani mgonjwa. Nitaenda kuomba na wewe saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini nitakuombea na wewe mfanya biashara. Inawezekana biashara yako sio hiyo. Inawezekana biashara yako sio, lakini neno ambalo umelisikia mahali hapa linaenda kuokea Yesu Kristo. Hata kama alikuwa amesema kwamba hutavuka kwenye mtaji ulionao, Yesu Kristo anaenda kuvusha katika mtaji huo. Yesu Kristo anaenda kupandisha viwango vingine. Basi tutulie na nitakwambia. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninawaleta wanako mtaa huu Bwana, walionyenyekea Bwana kwa unyenyekevu wao na kwa masikio yao wakalitega neno lako wakalisikia. Maana Mungu ananiambia kwamba neno lako ni upanga ukatao kweli. Bwana Yesu kabisa, ninamkataa adui atakayekuja kunyakua hilo neno, atakayekuja kulinyakua katika masikio yao, ninamkataa katika jina la Yesu Baba. Ninaweka katika mali zao, ninaweka katika biashara yao, ninaweka katika wazazi wao, ninaweka katika biashara yao. Bwana Yesu kabisa, mfalme, sema nao Bwana, sema nao Bwana. Yesu kaokoe, Yesu kawainue, Yesu kawainue. Inawezekana wamekalia, wamesema ya kwamba mitaji yao haitazidi ilipo, lakini kwa masikio ya Bwana ninatamka ya kwamba mitaji yao ni mikubwa, naipanua kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto wa Yesu ukatembea juu ya biashara yao, hata kama amekutamkia ya kwamba biashara yako itabaki ndogo, ninatamka katika jina la Yesu jioni ya leo. Baba, ninatamka ya kwamba watoto wako wakaendelee mbele na biashara yao, lakini kuna watu mbalimbali ni wagonjwa, kuna watu wameteseka mbalimbali, kuna wengine wamepigiwa simu, kuna wengine wako mahospitali makubwa na madogo, kuna wengine wanateseka Bwana. Baba, katika jina la Yesu Bwana, kwa neno ambalo umelisikia mahali hapa, kwa sababu neno lako ni uzima, neno lako ni afya, nami ninatamka jioni ya leo, nami ninatamka jioni ya leo, hata kama amelazwa mahospitali makubwa, madaktari wamesema kwamba ondoke, ninatamka afya katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatamka afya juu ya wagonjwa, ninatamka juu ya afya juu ya walemavu mbalimbali. Bwana Yesu, sema nao ukatambarika nao katika jina la Yesu Kristo. Sema na wanako katika jina la Yesu. Shangilia kwa makofi yako na vigelegele, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi ninajua kwamba mmesikia maneno ya Mungu, lakini sisi tunatoka pale njia panda Eligibo Worship Center liko pale, lakini unaweza kuwa hapa unajua kanisa la kiroho ambalo litakupa mafundisho ya kukuza katika roho yako. Ninaomba utembelee hayo makanisa, kama ikiwezekana kabisa, fika pale Eligibo, utapata mafundisho ya kuweza kuchomoa, hata kama ni madhabahu ya kifamilia, hata kama wewe umezeeka vya kutosha, lakini madhabahu imekalia vya kutosha. Lakini nakwambia ukifika pale kanisani au ukienda katika madhabahu ya Mungu aliye hai, itakuchomoa katika madhabahu hiyo, utaingia sehemu salama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nitaenda kutaja namba za simu ili kwa mawasiliano zaidi tuwazidi kuwasiliana. Haleluya. Basi andika ni 061 81 38 97 mwisho 5. Nitarudia 061 81 38 97 mwisho 5. Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiogope kutupigia iwe saa 8, saa 9, saa 10. Tumejitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, tutakusaidia katika jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi ya kwangu ndo hayo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimewafurahia sana kwa unyenyekevu na utulivu wenu ambao umeonyesha. Watoto wazuri, Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amina.
Basi haleluya. Basi ninamshukuru hata mwenye kiwanja ambaye ametuvumilia akalisikiliza neno la Mungu. Hakikisha Mungu wa mbinguni anakutendea maajabu na makubwa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumepanda mbegu iliyo njema mahali hapa, ikaingia na ndani ya familia yako, ikakutembelea katika jina la Yesu, na wokovu umeingia nyumbani kwako.
Amina.
Mungu wa mbinguni awabariki sana, na sisi tunaelekea sehemu nyingine kwa ajili ya kuendelea kuwatangazia watu habari njema.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki. Sema haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.